Na mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni habari kutokana na ujumbe mzito ambao kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kusambaza kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Mtazamaji, nitaweza kumnukuu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka jinsi ambavyo ameweza kusambaza taarifa hii. Tukutane Embu kesho. Naam, mtazamaji, ujumbe huu wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka umeweza kuambatanishwa na picha ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na Mheshimiwa Eugene Wamalwa pamoja na kiongozi wa chama cha KANU Mheshimiwa Gideon Moi pamoja na Mheshimiwa Wanjigi. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, siku ya kesho ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ataweza kuwa na rali katika kaunti ya Embu. Hivyo basi ameweza kuomba wakazi wa Embu waweze kujitokeza kwa idadi kubwa. Hii ni baada ya kushiriki ibada pamoja na wakazi wa Embu. Ataweza kutoa sera zake, kwani ni wazi kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka angependa aweze kuhudumu kama rais wa sita wa Jamhuri hii ya Kenya. Hivyo basi ameweza kuona vyema aweze kuhudhuria kaunti ya Embu ili aweze kuomba kura kutoka kaunti hiyo ya Embu. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na ujumbe huu wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na azma yake kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027? Mtazamaji, ningependa niweze kukomba uweze kusalia katika YouTube channel hii kwa kusubscribe na kwa kupata taarifa zingine hapo baadaye. Asante.